Kwanza ni kwa hiyo story ya Nduta. Ya kwanza ni kurudisha shukrani sana kubwa kwa Wakenya wote ambao wamejitokeza kusimama na Mkenya mwenzao. Pale kwa Biblia imesema Yesu alipata kondoo 100 wakati mmoja alipotea, walibidi waache 99 afuate hiyo moja. Ni jukumu ya kikatiba ya Rais William Ruto kuchunga kila Mkenya hapa Kenya, mahali popote hapo duniani. Kwa hivyo ni jukumu kubwa sana, either ni William Ruto, either ni Uhuru Kenyatta, watu wote ambao wamehusika tunarudisha shukrani na tunasema ni asante, tumesikia tukiwa proud kama wananchi. Ya pili, nataka kusema hivi, William Ruto kama rais anafaa achukue jukumu ya kwanza kufanya investigation, achukume DCI wachunguze international airport yetu ambayo inapitisha madawa na mihadarati. Maana ingekuwa rais huyo mwanamke kutoka Kenya afikishe Vietnam hizo madawa za kulevya. Kwa hivyo ni hiyo airport ifanywe reshuffle na uchunguzi ianzishwe mara moja. Ya pili, nataka kuongea kuhusu uongozi wa hapa kwetu Jeevanjee, bunge la mwananchi. Nimeona wanasiasa wengi ambao wanajitokeza wanalaumu sana sisi Wakikuyu kwa hii mikakati ambayo imetokezea, mpaka imekuwa ni kama tunaanza kupigwa sisi kama Wakikuyu. Tumesema hivi, pia sisi tulivotia Raila Odinga, tulifuata maagizo ya Uhuru Muigai Kenyatta na tukasimama na William na Raila Odinga na wengine wakasimama na William Ruto. Sioni kwa nini sasa tumeanza kukua ni kama tunaanza kuingiliwa na makabila mengine kwa maandalizi na mambo ambayo inaendelea hapa kwa street. Kwa hivyo tungemuomba Gaucho na wale ambao wanapitiza hiyo kasumba ya kutufanya Wakikuyu tuanze kuwa kama ndio adui ikatizwe. Tunaomba tu kwa unyenyekevu. Hatujui miaka 5, 10, 20 inakuja kama watahitaji Wakikuyu pia kusimama nao wakati mwingine. Kwa hivyo tunaomba hiyo kasumba izuiliwe na isimamishwe. Ya mwisho ambayo ningetaka kuuliza spika wetu kupitia bunge la mwananchi, hii nchi tuna shida kubwa sana ya wafanyikazi. Imefika wakati bunge la mwananchi lazima tuweke mjadala kuhusu COTU, maana ni extortion inaendelea. Huwezi niambia kuanzia 1985 wamekuwa wakichukua pesa ya wananchi kama COTU. Atwoli yeye kazi yake ni kuzunguka, ajengi shule, ajengi hospitali, ajengi barabara, lakini mwisho wa mwezi Wakenya zaidi ya milioni 4 wanakatwa kila mwisho wa mwezi pesa ya COTU. Sasa imefika wakati sisi kama Wakenya na bunge la mwananchi tu address hiyo issue. Asanteni.
I think we'll come up with that motion tomorrow. That is very so that you spearhead it.